Na Rais William Ruto ametoa wito kwa upinzani kuruhusu kamati ya kushughulikia mazungumzo baina ya serikali na upinzani kutekeleza jukumu lake.
Rais alisema ni kupitia mazungumzo hayo pekee ambapo suluhu ya masuala yaliyoibuliwa inaweza kupatikana.
Rais aliyasema hayo alipokutana na jamii ya Waislamu kwa hafla ya Iftar katika ikulu ya Nairobi jana jioni.
William Ruto alikutana na jamii ya Waislamu jana jioni, wakiwemo viongozi wa kidini, wanasiasa na wafanyabiashara katika hafla ya Iftar katika ikulu ya Nairobi. Ni hapa ambapo rais alitoa wito kwa upinzani kutoa mazingira mwafaka kwa mazungumzo,
Sisi wote tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Tunataka utulivu katika taifa letu la Kenya, ndio tuweze kushughulikia yale mambo ya muhimu. Tupange uchumi, tupange kilimo, tuzalishe chakula, tuzalishe nafasi ya ajira, tupange ile kazi ambayo itatusaidia kwa mambo ya universal health coverage.
huku akisisitiza kujitolea kwake kuunganisha Wakenya wote. Rais alikashifu vikali mauaji ya kiholela akisema kuwa hayataruhusiwa katika uongozi wake.
Mimi najua umuhimu wa kumcha Mungu. Sisi ni binadamu, tunaweza kuwa na mamlaka, tunaweza kuitwa mstahiki fulani, mheshimiwa fulani, excellency fulani, lakini mbali na hiyo mambo yote kuna Mungu.
Aidha, kiongozi wa taifa aliwahimiza wazazi na viongozi wa kidini kushirikiana kukomesha matumizi ya dawa za kulevya.
That we will do our part as the government of Kenya, especially to stop the sale, the production of illicit drugs, alcohol that is destroying many young people in the Republic of Kenya.
Waliohudhuria ni pamoja na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, maspika Ken Lusaka na Moses Wetangula, mawaziri Aden Duale, Ezekiel Machogu, Salim Mvurya, magavana kadhaa na wabunge. Zainab Said, Darubini.